Naitwa Sonia Magogo, mbunge wa viti maalum mkoa wa Tanga, nakiwakilisha chama cha wananchi CUF. Naangalia Icon TV. Hakika penye nia pana njia.
Ndugu waandishi wa habari, mimi naitwa Allan Kiula, mbunge wa jimbo la Iramba Mashariki. Mzungumzaji aliyepita ni mjumbe wa kamati ya PAC na mimi ni mjumbe wa kamati ya PAC. Sasa yako mambo ambayo inabidi tuyazungumze kwa uwazi na tuyazungumze kwa nguvu na tuyazungumze jinsi yalivyo. Tunaamini kabisa vyombo vya habari nyewe wenyewe kwanza mnatakiwa muwe na taarifa sahihi, halafu ndipo muwapelekee watu taarifa sahihi. Na tunasema hii ili kwa sababu ya jambo moja tu kubwa la umoja wa kitaifa, lakini swala zima la uzalendo. Na inapotokea mtu anapotosha au anatoa taarifa zisizo sahihi kwa kutumia vyombo vya habari, inakuwa ni changamoto kubwa. Maana sisi wakati mwingine tunasema anapowapa matango pori inakuwa sio jambo sahihi. Sasa nimetangulia kusema kwamba sisi tunatoka kamati ya PAC. Kamati zote zimeundwa kwa kushirikisha wabunge wa vyama vyote. Ina maana hakuna kamati ambayo wako wana CCM peke yao. Kamati zote tunashiriki wabunge wote wa vyama vyote kadiri ambavyo spika ataona inafaa atakapokuwa ametupangia na kuona mjumbe yupi aende kamati fulani na atasaidia kwa namna gani. Kwa bahati nzuri liko jambo ambalo huwa halisemwi, ila sasa hapa inabidi tuliseme na nyie mlijue. Kamati zinazoitwa Oversight Committee, kamati ya serikali za mitaa LAC na kamati ya PAC, wenye viti wao ni kutoka vyama vya upinzani. Mheshimiwa, kwa kanuni, Mheshimiwa Kaboyoka ndio mwenyekiti wa kamati ya PAC, na hoja aliyokuwa anazungumza mjumbe huyu ndio imetoka kwa mwenyekiti wa kamati hiyo. Sasa hapa au wakati tulipokuwa bungeni tulikuwa na vitabu vitatu. Vitabu vitatu. Tunayo ripoti ya CAG iliyowasilishwa tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka 2018 ikielezea hesabu za mwaka uliotangulia. Na sura ya 4 na ya 5 ndipo swala la 1.5 trilioni lilizungumziwa. Lakini pia iko ripoti ya inaitwa verification report, ripoti ya uhakiki. Sasa wenzetu wanapokuja kuzungumza wanasema ukaguzi maalum. Ule haukuwa ukaguzi maalum, ile ilikuwa ni ripoti ya uhakiki, verification na kufanya reconciliation. Kwa ripoti hiyo ipo ambayo ililetwa kwenye kamati ambaye mwenyekiti wake anatoka chama cha upinzani. Lakini ndani ya bunge imeingia ripoti hii ya kamati ndani ya bunge, ambayo ripoti hii ni ya kamati ambayo wanakamati tulikubaliana hii ndo version au ndo tafsiri sahihi ya kazi tuliyoifanya, na ina mambo mengi sana humu. Nafikiri waliokuwepo bungeni waliipata na mliandika vizuri sana, niwapongeze waandishi wa habari. Isipokuwa kwenye michango sasa ndipo dhana zingine zilianza kutolewa. Moja ya dhana ambayo ameizungumza Mheshimiwa Kigua, tukizungumza inaweza ikaonekana hao watu wanazungumza tu, yani hatuna haki ya kuzungumza, tunazungumza tu. Sasa mimi naomba niwasomee baadhi ya mistari au para nne tu ambazo tumeziandika sisi na zilisomwa na mwenyekiti wa kamati ya PAC ambaye anatoka upinzani. Ukurasa wa 18 wa ripoti hii unasema, na nukuu, "The difference of TZ 1.5 trillion is resulted from factors such as differences in information reviewed and adjustments passed by management." Mwisho wa kunukuu. Tofauti hiyo, amesema msemaji aliyepita kwamba hoja za ukaguzi ni jambo la kawaida. Ukishatolewa hoja ya ukaguzi, sasa unatakiwa hoja hiyo uijibu.
Kwa hiyo walipokwenda kufanya verification ndipo wakaja na huyu anayezungumza maneno haya ni CAG. Anayezungumza maneno sio Kigua, sio Mheshimiwa Kiula, sio Mheshimiwa Rweikiza, ni ripoti ya CAG. Ndio maana akatumia neno, nikatumia neno kunukuu. Iko hoja ambayo ilizungumzwa nyingine kwamba pesa hizi zilitolewa kinyume cha utaratibu. Naomba kuwasomea para zingine mbili. Inasema, aidha, baada ya kuzingatia ufafanuzi na marekebisho yaliyofanywa, tofauti ya shilingi trilioni 1.5 kati ya mapato na matumizi haikuwepo tena katika mfuko wa serikali. Tofauti haikufanya nini? Hichi ni kitabu. Katibu hapa mkikihitaji anaweza akaangalia namna ya kufanya nini, kuwapatia ripoti. Inasema tofauti hiyo anayesema ni CAG. Sasa sisi tunapofanya kazi zetu, tunafanya kazi zetu kwa kufuata ripoti ya CAG. Kwa mimi siwezi kutoka nje ya jengo hili nikaenda kutengeneza ripoti yangu, halafu nikaita waandishi wa habari nikawasomea ripoti. Hiyo itakuwa ni ripoti feki. Hasa ripoti sisi tunachozungumza hapa, kazi zilizofanywa na bunge ni pamoja na kupitia taarifa, lakini pamoja na kueleza jambo hili. Naendelea kunukuu jambo lingine. Wanasema utolewaji na uidhinishaji wa fedha kutoka mfuko mkuu kwa miaka ya fedha 16-17 na 17-18. Hii ni muhimu sana waandishi wa habari. Anasema Mheshimiwa Spika, katika eneo hili uhakiki uliofanywa ulithibitisha kwamba malipo ya miaka ya fedha 16-17 na 17-18 yalifanywa na kudhihirishwa kutoka kwa mfuko mkuu kwa kuzingatia masharti ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977. Katiba ndio inamwambia CAG, inatoa utaratibu, inampa mamlaka CAG na kutoa utaratibu wote kwa ujumla wake, na sheria ya fedha za umma ya mwaka 2001. Anaendelea kusema kwa kuwa swala hili lilifanyika kwa kuzingatia katiba na sheria zilizopo, kamati haikuwa na hoja ya ziada katika eneo hili zaidi ya kusisitiza kuwa utaratibu huu uendelee kwa manufaa ya taifa. Kwa mtu anayesema kwamba ziko taarifa zingine ambazo ni tofauti, hilo ni jambo ambalo ni jambo la kwake la kutengeneza. Si hivyo tu, waandishi wa habari, alichosema mzungumzaji aliyepita, ilikuja ripoti ya mapato. Maana huwezi kuzungumza mambo ya exchequer, pesa kutolewa kwenye mfuko mkuu wa serikali bila kuangalia mapato mliopata ni kiasi gani. Kwa alijaribu kufafanua mapato yalikuwa yamepatikana kwa kipindi hicho, na hesabu hii ilitolewa kwenye jedwali. CAG alileta kwenye verification report, lakini na jedwali hili linazungumzia habari hiyo hiyo. Iko hoja inayosema balance account zote za mfuko mkuu zilikuwa na zero balance, pesa zikiwa kwa mtumiaji, mwaka wa fedha umefika, mstari umekatwa. Mfuko mkuu wa serikali utasubiri pesa hizo zirudishwe ambazo hazikutumika, kwa sababu utaratibu wa sasa wa mifumo ya utunzaji fedha na utengenezaji wa mahesabu una cut off point. Kuna mahali unakata mstari. Kwa pesa ambazo ziko kwa mtumiaji ambazo hazitumii inabidi zirudishwe, ndipo zifanywe nini? Zifanyiwe uhakiki. Jambo lingine ni kwamba hoja zilizotolewa hizi tarehe 31 kwenye ripoti mwezi wa 3 2018, adjustment, usuluhishi ambao amezungumza msemaji aliyepita ulifanyika na waliendelea kuleta majibu, na usuluhisho umefanyika mpaka mwezi Septemba, na ripoti hii tumeipokea mwezi Januari. Na tulipopokea hii ripoti ndio sababu CAG akaja na matamko hayo aliyoyazungumza. Na nukuu, anasema katika kuhitimisha swala la tofauti ya shilingi trilioni 1.5 ambayo hii iko kwenye Hansard za bunge. Bunge ni muhimili na aliyekuwa anasoma ni mwenyekiti kutoka upinzani, ndio mwenyekiti wa PAC. Hilo tunapenda kulisisitiza. Alisoma na mnukuu, alisema katika kuhitimisha swala la tofauti ya shilingi trilioni 1.5 kati ya mapato ya serikali na makusanyo kwa mwaka wa fedha 16/17, naomba kuweka kumbukumbu sahihi katika bunge lako tukufu kuwa tofauti hiyo haikuwepo baada ya marekebisho ya hesabu kufanyika. Sasa akitokea mbunge yoyote ambaye ni mjumbe wa kamati au sio mjumbe wa kamati aulizwe Hizo taarifa za hesabu mpya anazitoa wapi? Yeye amefungua hesabu yake, ofisi yake ya CAG, yeye ndo anayekagua, yeye ndo anayetoa mahesabu ya serikali. Ndugu zangu waandishi wa habari, jambo hili tunalisema kwa nguvu kubwa kwa sababu lengo kubwa la wapotoshaji walitaka kuonyesha kwamba serikali hii inatumia pesa bila utaratibu, lakini pia walitaka kuonyesha kwamba hazina yetu haina kitu. Lakini kwa utaratibu huu inaonyesha kwamba hazina yetu iko imara na pesa zinatumiwa kuzingatia kwa mujibu wa nini? Kwa mujibu wa kamati, mujibu wa katiba na sheria. Iko sehemu moja ilizungumza ikasema kuna pesa bilioni 12 trilioni 12.79 bilioni 17.29 hazionekani. Na nukuu alichosema mwenyekiti ambaye anatoka kambi ya upinzani, alisema wakati wa uhakiki CAG alibainisha kuwa kuna exchequer issue warrant za kiasi cha shilingi bilioni 12.79 ambazo hazipo kwenye exchequer release report. Ukishasema huku kwamba hakuna tofauti, ina maana CAG alikwisha pokea documents, vielelezo, akathibitisha kwamba jambo hili liko kwa utaratibu uliokaa sawa. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, serikali haina jambo la kuficha, na kuna swala la uwajibikaji na uwazi, transparent and accountability. Ingekuwa serikali ina jambo la kuficha, maana yake moja, CAG asingekuwa mamlaka kuwa independent, kuwa huru, asingepewa nguvu hiyo ya kwenda kufanya kazi hiyo, lakini pia isingeruhusu ukaguzi ufanyike kwenye mfuko mkuu wa serikali. Ndugu zangu, yako mambo ambayo yanapotoshwa. Maelezo yaliyotolewa na hazina kupitia hoja hiyo, wakati mwingine nchi inapata misaada, wafadhili, development partners, wadau wa maendeleo wanatoa pesa kwenda, wanasema direct to project. Pesa hizo zinakwenda moja kwa moja kwenye mradi. Sasa huwezi kumwambia hizo pesa bwana lazima ziende wapi? BOT. Kwa sababu TRA wanapokusanya pesa, wanakusanya wanazipeleka kwenye akaunti maalum BOT. Wafadhili wamesema sisi tunafadhili barabara fulani au tunafadhili mradi fulani, pesa zetu tunataka ziende kule moja kwa moja. Tutaleta simenti, tutaleta mabati, tutaleta nondo, tunapeleka moja kwa moja kwenye mradi. Sasa wakipeleka kule, lazima hazina isubiri wale walete mahesabu kwamba pesa kiasi gani kimeshatolewa na wathibitishe kwamba hao development partner ndio hizo pesa zimetolewa, na ndipo ziwekwe kwenye usuluhishi nyeti. Kwa waandishi wa habari lazima muwe weledi, na naamini mko weledi. Kwa wakati mwingine si jambo la busara waandishi wa habari kuwa manipulated, kuonyeshwa. Mtu akikuuliza hili, akikwambia jambo mwambie nipe ushahidi, nipe ushahidi. Ndio maana ziko nyaraka ambazo nyie nyaraka za rejea mnaweza mkachukua ripoti ya CAG aliyoleta ya mwanzo kabisa hoja ilikotokea, mkachukua hii verification report, lakini mkapata na taarifa ya kamati ya mahesabu ya serikali, za serikali kuu, mtapata mjumuisho wa jambo hili kwa ujumla wake. Sasa mimi nilikuwa najaribu kujazia nyama kwenye maelezo ambayo amezungumza msemaji alipita. Jambo lingine la ziada kwenye swala la madini, sekta ya madini, wanaoingiza madini ndani ya nchi, kuna kitu kinaanzishwa kinaitwa mineral houses, sehemu ambako madini yataenda kuuziwa. Kwa hiyo watakwenda kufanya declaration pale madini yanapouziwa. Jambo hili ni kwa kufanya utaratibu wa rahisi, na declaration ni fomu inawekwa ambayo itakiwa uandike aina ya madini, uzito wa madini na thamani ya nini ya madini. Hiyo ni mali yako, hakuna atakayefanya nini, atakayebugudhiwa. Na bunge kwa kushirikiana na wabunge wote, bunge kwa ujumla wake, tulifanya marekebisho hayo ambayo sheria ikienda kupitishwa itakuja kufanya kazi, isipokuwa kwa baadhi ya madini. Kwa mfano almasi ina utaratibu wake. Kuna kibali kinaitwa Kimberley process cha kimataifa processing system, kuna kibali chake. Radiography, mionzi, kuna utaratibu wake. Umeleta roli limejaa sijui madini gani, sijui chokaa, sijui madini, umefika mpakani, si lazima utadeclare waandishi wa habari.
Kasoro vitu hivyo, lakini hayo mambo yote yamezingatiwa. Kwenye swala la majengo, swala la majengo hapa Dar es Salaam, na nyie ni mashahidi, mnazo nyumba Dar es Salaam baadhi yenu. Kodi ilikuwa inachajiwa kwa kutumia valuation, uthaminishaji. Sasa ukisema sheria iliyobadilishwa, floor moja 50,000, floor ya pili 50,000, zikiwa floor 4, ina maana utalipa shilingi 200,000 kwa mwaka. Lakini wako watu walikuwa na nyumba za chini zilifanyiwa uthamini, walikuwa wanalipa 700,000 kwa mwaka. Nyumba ya chini sio ya nini, ya ghorofa. Wewe wa chini utalipa 10,000 kwa mwaka. Wewe wa chini utalipa 10,000. Na mle ndani kama nyumba sio ya kibiashara, umejenga banda la kuku, umejenga choo, umejenga nini, vile hulipii. Lakini tumesema vijijini watu wasilipe hiyo kodi. Kwa hiyo vijiji kodi haitafika vijijini, lakini itafika kwenye halmashauri za nini? Za wilaya. Huo ndio utaratibu mpya. Tulivyokaa kwenye bunge, liko swala ambalo sasa wapotoshaji walitakiwa sasa waliulize ambalo hawakuliuliza. Serikali kwa kushusha kodi hizi itapoteza mapato kiasi gani? Hatuangalii swala la kupoteza mapato, tunaangalia swala wananchi wanataka nini. Wakasema mswada huu tulishapendekeza. Wakasema tulishapendekeza. Mswada ukishapendekeza sheria, hata leo ukiipeleka kuiapply, kuitumia, ukiona haifanyi vizuri, kesho unarudisha kwa nini? Unarudisha kuirekebisha, unarudisha kwenye bunge, kwa sababu tumegawana. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, nipenda kusema haya maneno machache kwa msisitizo, ili wote tuwe kwenye sura moja, tuwe na ufahamu unaoeleweka. Mwisho kabisa, sisi tunawajibika. Sisi ndio tumeunda serikali chini ya Dr. John Pombe Magufuli. Tunawajibika kuwahabarisha waandishi wa habari na kuwahabarisha wananchi. Kwa mtu mwingine akija itakuwa ni ziada tu anafanya, na mnayo haki ya kupata taarifa na kupeleka taarifa sahihi. Mimi nashukuru sana waandishi wa habari, tumeweza kuongea machache. Baadaye nafikiri watauliza maswali.